Yoyote ya Mungu, mahali popote, katika levo yoyote, kukutana na upinzani ni jambo la kawaida kabisa. Na ukijikuta unafanya kazi ya Mungu halafu haupati upinzani wowote, jiulize mara mbili. Inawezekana ufanye kazi ya Mungu, unafanya kazi ya upande ule wa pili. Kwa hiyo ni haja ya kukupinga. Lakini kama unafanya kazi ya Mungu, maandiko yanasema giza na nuru havikai pamoja, lazima vitapingana tu wakati wote. Kwa hiyo Nehemia akakutana na upinzani wa kina Sanbalati, akakutana na upinzani wa kina Tobia. Na zama tunazoishi, wakina Sanbalati na kina Tobia wapo kila kona, na wengine hawajazaliwa, wapo wanapokezana. Kama baraka zinavyopokezana ndivyo pia na maumivu na changamoto zinavyopokezana. Na Yesu alikaa duniani akaangalia, siku anaondoka akasema, nimeangalia duniani, wanangu naondoka, duniani mnayo ziki, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Alitangaza ziki ipo, lakini ushindi upo katika yeye. Mahali pengine anasema kanisa litapita katika vishindo vya malango ya kuzimu, lakini tena anasema neno la ahadi, anasema lakini hata hiyo milango ya kuzimu haitalishinda. Baba Askofu Baji siku moja mahali fulani akasema hivi, sasa kuna wengine wanajifanya kushindana na kanisa. Wewe ushaambiwa ile kanisa hata milango ya kuzimu yenyewe haiwezi kulishinda, wewe utaliwezea wapi? Wewe hata kuzimu hujawahi kufika, utaweza kulishinda kanisa? Milango ya kuzimu haiwezi kulishinda kanisa, lakini unaamua kutake that. Hiyo ni kwa shida yako. Na alichofanya hapa Nehemia akasema, Bwana, hii dhihaka yote wanaoifanya hawatufanyii sisi, wanakufanyia wewe, kwa sababu sisi tunafanya kwa niaba yako. Anayepingana na kazi ya Mungu hapingani na mtu wa Mungu, anapingana na Mungu mwenyewe aliyeweka shauri lake. Kwa hiyo mtu wa Mungu, usikate tamaa, usife moyo. Nataka nikwambie wote waliofanikiwa katika maisha, wawe ni wanasiasa, wawe ni wachumi, wawe ni wanasayansi, wawe ni nani, walikutana na upinzani mkubwa sana katika maisha yao.